Kikohozi, kikohozi,
Shemeji, mimi hilo nalijua na ndio maana leo nimekuja na hela hii hapa, japokuwa haijakamilika lakini angalau nipunguze.
Shemeji 10,000 wakati una 28,000 na unaongeza deni lingine.
Shemeji, wewe usimwangalie yule, ni siri mimi. Naomba unisaidie.
Sasa shemeji, habari ya kustiliana hayo, na mimi siku nitakuja kuomba stara hapo ikawa tatizo ujue. Kwa sababu mimi ninalisha kijiji ujue hapa. Watu kibao wanakuja kukopa hapa. Sije nikafanya jambo ili mimi nikalifilisi ili nikachukua nauli nikarudi kwetu kusini. Ila umwambie bwana yule. Sio kwamba yule hela hana. Kila siku hapa anapita na tungi hapa, anayumba njia nzima. Lakini kukununulia mchele tu ndo mpaka uje kunikopa mimi. Utauponza shemeji.
Ah, shemeji wewe acha tu.
Oh.
Nisaidie shemeji bwana.
Haya shemeji, hakuna baya. Mimi na ule mwamba tumetoka mbali. Sema ule mwamba anafeli, yani anayumba mambo madogo kweli. Yani mimi kila nikikaa naye yule bwana anielewi.
Wewe acha tu shemeji.
Sasa wewe kinachofanya ulalamike sana kitu gani? Maana michongo mlikuwa mnaipanga wote, mie mlinitenga na ukamfanya kama Mungu mtu wako,
Hilo nalo neno.
japokuwa halipo kwenye gazeti.
Michongo yote, mipango yote tulikuwa tunapanga wote. Leo hii kamuona yule mtu wake ndo wa maana kumpa hela sisi. Zuu. Kia Mungu.
Ndio ukae ukijua kama yule sio rafiki. Wewe rafiki gani kwenye shida mnaenyeka wote, kwenye raha hakujui.
Lecho.
Be.
We Lecho.
Be.
Uko wapi? Jamani. Dada mambo.
Poa, shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Lecho, hem njoo nifuatie mkami. Changamka jamani, Nifuatie mkaa 2000. Fanya haraka eh.
Shogangu nisindikize basi.
Na unanunulia juisi.
Mambo.
Salama, shikamoo.
Sawa, kwema.
Kwema za nyumbani.
Salama, sawa.
Salama.
Heri kabisa.
Heri.
Sasa mjomba, mimi niko nataka nikutafute, ila imekuwepo kama bahati hapa kukutana nawe. Sasa shangazi yako yale maneno umwambia, kwa nini umefanya mambo kama hayo?
Ukiona hivyo ujue sitaki, ndio maana nimemwambia.
Hutaki kwa sababu ya nini? Mimi nitaka tu mambo yetu tufanye kimya kimya, hata yule asingejua. Angalia simu unayotumia. Eh? Simu ndogo. Mimi nilikwambia nataka nikununulie simu kubwa. Eh? Mjomba. Sasa umemwambia, sasa umefanya nini? Si umebomoa?
Mimi nimekwambia sitaki, sipendi. Alafu kwa nini unaendelea kuning'ang'aniza kufanya vitu vya ajabu ajabu? Hujui kama yule mimi mzazi wangu?
Shemeji, mambo vipi?
Shemu huyo. Safi shemu.
Mambo anasemaje?
Uko poa.
Eh?
Umependeza.
Kweli?
Eh.
Eh?
Itakuwa mambo ya Zuu hayo.
Eh, ni huyu. Umejuaje? Yaani huyu mchokonozi huyu mfukunyuku huyu.
Jordan hizi kabisa.
Eh, ndio wenyewe. Eh, Jordan.
Sio mchezo kakaangu, naona yaliyomo yamo.
Si unajua siku moja moja. Naenda kituo cha polisi hapo. Ndio nikaona bora hata tuende pale kidogo tumependeza, hata maafande wanaona kidogo waheshimiwa. Eh?
Ila shogangu tu tumwambie ukweli shemu. Au unasemaje?
Ukweli? Ukweli gani?
Mimi kakaangu siwezi nikamficha kitu. Hata akija kufa hapo mimi ndo nitaumia sana. Nyie mtaumia lakini kawaida tu. Kwa hiyo mwambie.
Shemu, Zuu ni mwathirika.
Nini?
Sasa mjomba hujui. Wewe tumekulea si wenyewe pale. Eh? Sasa kama tumekulea si wenyewe, ina maana wewe unataka upeleke nani umbali. Huyu mume wenyewe analewalewa tu. Sasa shughuli zako.
Kwani lazima mimi, watu wengine hakuna?
Mimi nimekupenda wewe mjomba wangu.
Mimi sijakupenda na sikutaki.
Sasa wewe umemwaga nani mboga, mimi namwaga ugali. Kwa sababu wewe akili zako, mimi najua akili zako zimesimama zimekaa vizuri. Sasa pale nyumbani utapaona pachungu.
Si ushaelewa mjomba?
Sababu ndio hiyo, kuna nyingine?
Ndio nakwambia ndio hivyo.
Kama ndio hiyo wala sio tatizo.
Mjomba. Haya bwana.
Anatembea na yule mzee, yule mwenyekiti. Unavyoona hivyo unapendeza, sijui viatu, sijui nguo, pesa anatoa kwake.
Kwani wewe hujui kwamba yule mwenyekiti ameathirika? Unaweza kusema labda mimi Zuu namuonea wivu. Je, huyu ndugu yako? Na huyu ndugu yako anamuonea Zuu wivu?
Kwa hiyo wewe kama unatembea naye, endelea naye tu, mchune, maisha yanaenda. Ila unapokutana naye tumia kinga kwa ajili ya afya yako.
Ah. Sasa mbona mjaniambia siku zote hizo? Ndio mnaniambia leo kweli? Ah.
Sisi tumejua majuzi hapa. Ila Zuu sio mtu mzuri.
Si yetu ni hayo, hatuna mengi.
Ndio hivyo tulikuwa tunaenda tu gengeni hapo.
Ila unapendeza. Atakuoa, mimi bado nakupenda kakaangu. Oho.
Ana ukimwi huyo, ameathirika huyo Zuu.
Achana naye, sisi ndio tunamjua marafiki zake.
Kashaulamba huyo.
Hivyo viatu sijui nguo, tafuta pesa kakaangu, acha kutegemea wanawake.
Kashaukwaa huyo tayari. Kwa hiyo kuwa makini, kama unatumia hiyo kinga we tumia tu, ana ukimwi.
Hey! Hey! Mambo.
Mambo. Pikipiki posta mkubwa. Eti mambo. Muangalie vile kilivyokuwa kibaya, visikio virefu kama sungura mdogo. Hivi wewe, hizi habari zako kama za pikipiki hapa utaacha lini kwanza? Unajua kwa hadi mkubwa wewe. Nisikize nikwambie kijana, umenielewa? Mimi sichezewi. Mimi sichezewi. Mume wa kwangu mimi kama kwangu mimi tu, sio mtu wowote. Kama umezoea kwa ajili ya watu wengine ni hao hao.
Una maana gani?
Au siku hizi nao ushakuwa nani we? Shoga siku hizi nao ushakuwa shoga, sio maana yake?
Lakini Sofi, hicho unachokiongea mimi sijafanya hivyo.
Koma, koma. Mimi dadako. Tena ukome kijana, ukome. Nisikize nikwambie wewe, sijui nikuite msichana, sijui mvulana. Yaani sijui kwa ni fungu gani sijui. Hebu nisikize kwa makini, umeelewa? Hivi habari za kushoga shoga utaacha lini wewe kaka wewe? Eh?
Hapo sasa unanitukana.
Azi yako kutukanwa, unastahili kutukanwa. Kama unataka kustahili kutukana unge kama na wenzio. Lakini mtu umekuwa una habari za kishoga shoga, basi nikupe kikuku uvae. Ah, nilisahau kule nyumbani na shanga zangu zinanibana. Nitakuletea.
Sikiliza nikwambie. Jinsi ya kumtuliza mume ni kujua kucheza naye kitandani.
Nikusikiza nini?
Una nyama nyama nyingi lakini unashindwa kumlisha mume.
Oh,
Zubeda na kuzidi.
kumbe unajua eti kumtuliza mume nyoko nyoko nyoko. Sasa nisikie nikwambie. Nisikize shoga mkubwa. Wewe ustahili kuitwa mwanamume, ni shoga kabisa. Nisikie nikwambie. Nalifuatilia hili swala. Nalichunguza hili swala. Kama likuwa la kweli nitakupoteza. Umenielewa mpumbavu wewe?
Kaushamaliza, naomba uende bwana.
Basi vikuku nitakutana mshinsheni, mwangalie visikio, mwangalie miguu imeenda kuchukulia mbuzi mpumbavu.
Nenda bwana wewe kule.
Dadake vipi? Safi, niambie.
Safi za hapa.
Niambie, nipe kaifa. Vipi kazi yangu umeifanya?
Ndio dadangu, nimefika. Kwani unanionaje kwanza ukiniangalia?
Ah, sasa uko unatetemeka.
Ile kazi ndugu yangu inahitajika moyo.
Maana uko unanichosha. Kila nikikuelekeza unaogopa. Kila ninapokuelekeza unaogopa. Ehe.
Baada ya kuachana siku ile basi nikaenda zangu gengeni. Nikaenda kununua nazi. Niliponunua nazi nikaandika le vitu vyetu. Baada hapo nikaenda nayo pale nyumbani kwake.
Kwa hiyo ukaivunja.
Ndiyo nimeivunja.
Ukaivunjia mlangoni kama nilivyokuelekeza.
Hapana, nimeivunjia pale getini kwake. Akitoka tu lazima ataiona.
Hapo sasa umenifurahisha, mipango inaenda sawa na unaanza kunielewa.
Ndiyo dada.
Mtoto wa kike wewe. Hai. Hapo mwake mwake. Maana nilikuwa nakufikiria wewe ulivyokuwa na sita sita, nikasema mpango wangu umefeli.
Mwake mwake mle mle.
Maana yule nataka nimtikise mpaka aende mstari. Wewe kaa hapo chini kidogo, nisubiri. Mimi naenda kule kuyapanga. Mimi ni mama nikipanga linapangika. Upo? Narudi sasa hivi.
Dadangu sio unanipiga hapo za chini chini.
Mimi na wewe tena? Wewe tulia hapo, mimi nakuja.
Haya basi dadangu, mimi nakusubiria.
Haya poa, ngoja nijiandae. Naondoka sasa hivi.
Haya poa.
Haya.
Dadangu naye.
Karibu sana shangazi.
Asante. Asante mama.
Karibu.
Asante. Vipi, mbona umechoka hivi mwanangu?
Nilikuwa na kazi leo hapa.
Pole sana.
Njema tu, karibu shangazi.
Asante. Wema.
Kwema, umenishtua. Ujio wako yule sikuutarajia kabisa. Hata simu hujanipigia.
Sijakupigia kweli, lakini kuna sehemu nilikuwa naenda kwa nikasema nije nikusalimie.
Niambie shangazi.
Maana nikaona kimya tangu siku ile tulipoachana gengeni pale. Ukaniambia utakuja tuzungumze mwanangu.
Shangazi, mbona umefanya haraka? Si ungesubiri mimi ningekuja tu.
Yaani nataka uniambie ukweli kabisa Jazira kuhusu mimi. Maana tangu siku ile nimekaa nimewaza, kila nikifikiria kitu hata sielewi hata mara moja. Hebu niambie ukweli kwa mwanangu. Unajua Jazira mimi mwanangu wewe. Unajua Jazira nimekulea mimi mwenyewe. Hebu basi jaribu kunieleza kila kitu, nieleze kila kitu, usinifiche kitu mwanangu.
Shangazi, unajua, sikiza nikwambie. Wewe hupaswi kuwa na mashaka na mimi. Unanielewa shangazi? Hupaswi kuwa na mashaka na mimi kabisa. Shangazi, mimi unanijua. Mamangu aliyofariki tu, babangu alinikabidhi kwako. Wewe ndio umenilea mimi, unaitambua mwanzo mpaka mwisho shangazi. Shangazi, hakuna ambacho nakuficha, kila kitu unakijua. Sijakuficha chochote shangazi.
Vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Pole.
Asante.
Da, pole sana mwanangu.
Ndio hivyo.
Vipi mazingira ya vitu nini?
Eh, mwanangu da ameingia wazee mwanangu amedandia dakika za mwisho mpaka viatu nimeacha.
Da, umekunyoa mpaka rasta.
Wewe acha tu.
Da, pole mwanangu. Ah, vipi mwanangu?
Fresh mwanangu. Oya vipi kuhusu hela yangu?
Da, oya mwanangu, wewe kila siku mimi ninapokuwa nina hela sikutani na wewe. Ila ninapokuwa nina majanga ndo nakutana na wewe mwanangu. Sina kitu.
Wewe unazingua mwanangu.
Nina 2000 tu hapa. Sema nikiwa fresh, fresh.
Wewe unazingua mimi nakwambia. Kwa sababu hiyo hela mwanangu ishachukua muda gani sasa hivi?
Da, mwanangu sikiza nikwambie kitu. Sielewi ila nini? Kutokana na majanga aliyopata ndugu yetu, mimi nina 2000 tu hapa ili mpate hata ya kwenda kuanzia mtaani. Sielewi ila nitakapokuwa fresh tukikutana mwanangu mimi nakumaliza.
Hamna mwanangu, wewe unazingua mwanangu.
Hamna, sizingui wala nini mwanangu.
Amini mwanangu. Wewe nipe hiyo hela mwanangu, maana si mimi hapa yenyewe nimechanganyikiwa, usije ukaniletea tena na mimi mizinguo sasa hizi.
Mwanangu Jazira, Sio kwamba nimekwambia wewe unafanya jambo lolote na mjomba wako. Lengo nataka nijue. Mimi najua Jazira huwezi kufanya kitu chochote na mjomba wako. Huwezi. Jazira nimekulea mimi. Jazira tabia zako nazijua mimi. Huwezi hata kidogo kufanya hicho kitu. Lakini nataka unihakikishie mjomba wako bado anakusumbua au ameacha kukusumbua, ili nijue jinsi ya kukaa naye, kuzungumza naye.
Kikohozi, yeah.